Kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
Biblia inasema ya kwamba sifa ya kwanza ni kusikia neno la Kristo. Sifa ya pili ni kumwamini Yesu Kristo. Tusipomwamini Yesu Kristo, Biblia inazungumza nasema ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, mtakufa katika dhambi zenu. Lazima muamini Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Ndio maana kitabu cha Yohana 3:16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwanaye Yesu Kristo ili kila mwaminie ili awe na uzima wa milele. Ndio maana mtu wa maasi, siku ya leo tumekuja kukutangazia na kukuambia kwamba Yesu Kristo ndiyo njia na uzima, na tusipomwamini Yesu Kristo tutakufa katika dhambi. Sasa kwa nini tufe katika dhambi wakati sifa ya kwanza tumeona ya kwamba lazima tusikie? Tumesikiaje? Tumesikia kwamba tusipomwamini Yesu Kristo tutakufa katika dhambi. Ni heri usingesikia, ni bora umesikia, ili sasa uangalie namna kuandikwa jina lako katika kitabu kile cha uzima. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hatua ya kwanza ni kusikia.
Amen.
Kusikia nini? Kusikia kwamba tusipomwamini Yesu Kristo tutakufa katika dhambi zetu. Kwa lazima sifa ya pili tumwamini Yesu Kristo kwamba yeye ndiyo njia na uzima ya kwenda kuandikwa majina yetu katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie.
Amen.